Nimekaa hapa muda kama miaka 15 na changamoto nyingi zenye napitia hapa nikiwa mimi nafanya kazi hapa ya kuhustle.
Mtu kama mimi unayeniona, kama unavyoniona tayari mimi mwenyewe ni mlemavu. Kule kwa nyumba nina mlemavu na hakuna usaidizi wenye napata.
Kulingana na shirika la takwimu nchini KNBS, takriban watu 20,000 huishi bila makao, hali ya umaskini na uchochole ikiwanyima fursa ya kutambulika katika jamii. Maisha yao yamepinduliwa juu chini kutokana na masaibu wanayoyapitia yanayopelekea jamii hii kuona jaa hili kama nyumbani.
Sisi kama mimi vile ninavyoona hivi, mimi nimekuwa kwa hii kazi ya huku majani kwa muda wa tuseme sasa ni miaka 20. Na kila kitu niko nacho kama stakabadhi, vitambulisho, nini na nini, lakini sijawahi kupata mwongozo wa kiongozi yoyote ama mtu yoyote amejitolea kaja kusema bwana, leo tunataka tuwasaidie kwa hili ama lile. Angalie kweli hao watu wengine wajua hapa tunaishi watu tofauti. Kuna ambao wana akili zao na kuna wale ambao akili zao hazifanyi kazi, lakini wengine wetu huwa tuna akili zetu za kufanya shughuli yoyote. Lakini sasa unakuta hata vile tunavyoishi ni kama ambapo tulitengwa. Sisi tunaishi kivyetu na watu wengine wanaishi maisha ya kivyao. Na hata ukijaribu kuforce kama ni mahali umeenda kupata kazi, baada ya siku mbili tatu wakija wakifuata wakifuatilia wakikuta kama unaishi mahali kama hapa, utakuta pia mambo yamebadilika hata pale mahali umepata kazi. Sasa sisi tungeliomba serikali tuangalie tu kama binadamu wa kawaida ama watu wa kawaida kama wale watu wengine. Tunaweza pata nafasi hata kama sio sisi, watoto wetu kidogo wakaja kujivunia, bwana tulikuwa na wazazi na waliacha hili na hili, kuliko tuishi hivi alafu tuishi hivi.
Ni umaskini ambao unapelekea wengi kuishi maisha yanayodunisha hadhi yao kwa kiwango cha wao kutafuta sehemu yoyote katika jaa hili ili kujikimu kimaisha. Bila shaka ni swala nyeti na ni swala nililogundua nilipokuwa kwenye ziara zangu eneo hili la African Line Miritini.
Kabla ya mambo yote ni kuwa huyu mheshimiwa wetu Badi tunahitaji msaada kutoka kwake. Jambo la kwanza, atuangalie kama vile huwa anakuja kuitisha kura huku kwetu kwa wananchi. Wakati anaitisha kura huwa tunampa, lakini wakati ashachukua ile kura hatumuelewi tena. Jambo lingine ni kuwa kazi hatuna, ndio maana tuko sehemu kama hizi tunajishughulisha na mambo yetu kama kawaida.
Walala hoi hawa maisha yao ni ya kupambana, si kwenye jua wala mvua. Juhudi zao ni kupata chochote angalau kutia tumboni, na wakati mwingine wakijipata na hayawani hawa wakitafuta chakula katika jaa hili. Miongoni mwao hulazimika kuuza chupa ili kujikimu kimaisha, na kama anavyosimulia kijana huyu, anaelemewa na mzigo wa kuwasomesha ndugu zake wanaomtegemea baada ya wazazi wao kufariki.
Changamoto nyingi zenye napitia hapa nikiwa mimi nafanya kazi hapa ya kuhustle, nilipa mtihani sana kutafuta mambo na chupa, plastiki na mascrap scrap hivyo hivyo. Sometime najishughulisha na kusanya kusanya taka estate, hiyo ndo kibarua yangu, lakini bado haijatosheleza mahitaji, bado ni kung'ang'ana. Family ipo, bado mimi ndo naangaliwa. Niko na family ya masista watano, mama alienda, baba pia naye alienda. Kwa hiyo ni mimi ndo baba yao na mimi ndo mama yao, mimi ndo nawasomesha. Kazi ni hii yenye nafanya hapa, kuna kazi ingine.
Bila shaka ni maisha ya tabu kutokana na lishe lao la kila siku wanalopata katika jaa hili na hatari ya kupata na ugonjwa ikiwakodolea macho katika mazingira duni. Tafakari hili mtazamaji, maisha ya kupambana kwa familia maskini hayajawahi kuwa mepesi. Njia yake ina miba ya kukatishwa tamaa, ina vipande vya chupa za kudharauliwa na misumari ya kukataliwa na kubaguliwa katika jamii.
Huu mkubwa wetu mwenye ametusimamia huku angalie maslahi yetu, kazi na mambo mengine kama vile ambao sisi wenyewe tunateseka, si ati tunanunuaga chakula tunaokotaga hapa hapa, na mimi mikokoteni nikisema hiji si hatuwezi kula shakuta ile iko. Twaomba huyo mkubwa mwenye ambapo ni mkubwa wa huku atuangalie maslahi yetu, atutafutie hata kama ni kazi, hata kama ni kibarua, hata kama ni 500 kwa siku tutafanya, maanake si mtu ana nguvu zake.
Na ana kitambulisho chake.
Kuna changamoto zenye ambazo unaweza kuta kuna maybe kuna watu wenye wamepitia huko usiku bado watawasumbua kama wameenda kucheza dili zao na kwingine wakipitia hapo. Hata bado washika doria wakipitia hapo bado watakuchanganya wewe ni mmoja wao. Unaona? Sasa hiyo bado tuko na changamoto sana kwa sababu ingekuwa inatosheleza mahitaji, ungetafuta hata nyumba ya kupanga. Kama ya kupanga yenyewe inashindikana itakuwa gani tena? Kiongozi wangu mimi ningependa kumwambia angalie maslahi yetu pia sisi. Atukumbuke wakati huu, akitafutia ajira ingekuwa vizuri. Pia ingekuwa hali nzuri ya kuwa tunaweza jisaidia si wenyewe kuliko kuomba kila siku.
Aidha, mama huyu ni miongoni mwa wanawake wenye familia wanaopitia maisha magumu ya kutafuta riziki katika jaa hili. Licha ya yote, kupata mahitaji msingi kama vile sodo yakiwa changamoto kwao.
Na tuko hapa kwa sababu ya kutafuta riziki. Kwa sababu hapa ndio tunapata riziki yetu, tunalisha watoto wetu hapa kwa sababu hakuna kazi. Ingawa hatutaki tuishi hivyo, lakini itabidi kwa sababu kazi hakuna. Mtu kama mimi unayeniona, kama unavyoniona tayari mimi mwenyewe ni mlemavu. Kule kwa nyumba nina mlemavu na hakuna usaidizi wenye napata. Lakini nikijitolea nikija hapa, mwenyewe nikishinda hapa nikiokota chenye nimeokota nasukuma, napata pesa nanunulia yule mtoto dawa kwa sababu yeye ana kifafa na ni mlemavu wa akili, yani wazimu, na hakuna msaada wenye napata kwa serikali.
Na juhudi za mama huyu kuomba msaada kwa viongozi aliowapigia kura zikijaa vizingiti si haba.
Kwa mbunge kuna wakati nilienda kwa sababu ilikuwa yule mtoto hana dawa. Nilienda kwa mbunge ambaye namjua huyu ni mbunge wangu. Na nilienda nikajibiwa, nikaambiwa wewe afadhali uende kwa Kibwana. Nikasema hiyo wakati wa kura sikuambiwa kwamba naenda kwa fulani. Nilikupigia wewe kama mbunge. Sasa hii wewe umenijibu hivyo, mimi sitakuja tena kwa sababu yule mtoto ni wa kwangu. Sasa nikaona haina haja ya kuwa nitaenda kwa kansela wala mbunge. Itabidi ning'ang'ane na hali yangu. Hali yangu nikaona afadhali kuja hapa jaani niitwe chokoraa, lakini niwe najua napata nini. Umeona? Nashinda hapa kile kidogo ninachopata ndio hicho namiliki na familia yangu. Kwa hivyo nilikuwa naomba ikiwa kuna wakubwa huko mbele na wanatusikia, basi watusaidie, watupatie nguvu, watuenue. Kama ni kazi, pia sisi tuna haki tupate kazi. Kwa maana tukipata ile kazi ndio hata tutajisukuma pia, kwa sababu uliambiwa ukisukuma na wewe zidi kupanda, umesikia? Kwa hivyo sina mengi, mimi nalilia tu nipate kazi. Basi hata kama ni ya kufagia mimi nitafanya ili ndio nitokane na hapa. Lakini bila hivyo hapa tuko hapa hapa maana ndio tunapata riski.
Magari haya yaliyoharibika na vijibanda hivi ndiyo nyumba na makazi ya watu hawa kujipumzisha pindi tu giza linapoingia kutokana na kero za siku ndefu ya kutafuta riziki eneo hili. Familia hizo zimewaomba serikali kuingilia kati na viongozi wa eneo hilo kuwatafutia makazi mbadala. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Mombasa, jina langu ni Akida Kasim na haya ni makala ya simulizi ya Walala Hoi.